Tukimkaribisha ndugu yetu Brother Nahashon kwa hizi eulogy iko wimbo namba 2. Huo ndio wimbo tutakaribisha ndugu yetu nao. Tutasimama. Uniongoza Mwokozi, tufurahi, nienda popote napo, ataniongoza
Kabla hatujasoma neno, ningependa kuita wale ambao tunashiriki nao tuimbe wimbo mmoja, alafu tutasoma neno. Tafadhalini wale tunashiriki nao, nataka kuimba kuhusu nchi ambayo hakuna hali ya kuvunjika moyo, nchi ambayo tutakaa, ambayo hakuna mmoja wetu atakayetuacha, nchi ambayo haina makaburi kando ya milima ya huko. Na ni nchi nzuri. Na pia nataka tueleze kuhusu nchi hiyo baadaye. Wimbo nambari 149, No Disappointment. There is no disappointment in heaven, no worry, no sorrow, pain, no hearts that are bleeding and broken, no song with a minor refrain. The clouds of our earthly horizon will never appear in the sky. For will be sunshine and gladness, will never a song nor a sigh. I'm bound for that beautiful city my Lord has prepared for his own. Where all the redeemed of all ages sing glory around the white throne. Sometimes I grow homesick for heaven, and the glory side there shall be home. What a joy that will be when my Savior I see in the beautiful city of God. Will never be rain for our mansion. The taxes will never come due. Our garments will never grow threadbare, but always be stainless and new. Will never be hungry nor thirsty, nor languish in poverty there. For all the rich fullness of heaven is sanctified children will share. I'm bound for that beautiful city my Lord has prepared for his own. All the redeemed of all ages sing glory around the white throne. Sometimes I grow homesick for heaven, and the glory side there shall Tutaketi tuombe. Nataka kuwasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kama vile mlivyoambiwa, jina langu ni Nahashon Kihanga, na wale ambao tunashiriki nao wananijua kama ndugu Nahashon Njoroge ama Njoroge Kihanga, whatever. Na nataka kushukuru Mungu sana kwa fursa hii ambayo ametupa kuweza kuja kusimama na dada yetu kwa ajili ya kuondokewa na kijana wake. Lakini nataka kuwaambia asubuhi ya leo, yale tunayonena hapa hatuneni kwa sababu ya yule aliyelala. Huyo amemaliza kazi yake, hata tukimhubiria hakuna kitu atakachosikia. Lakini ni neno nitakalolinena hapa, ninalinena kwa ajili yako, kwa sababu huna budi na wewe kulala siku moja mahali wapi? Hapa kama huyu. Mimi nina siku yangu ya kulala hapa, wewe una siku yako ya kulala hapa. Lakini jambo na swali ni hili, wewe kama vile mtu fulani aliuliza hapa, utalala ukiwa jinsi gani? Kwa sababu kusema ukweli, sisi hapa wote ni wageni na wasafiri. Mimi hufikiria, kuna jambo mimi hufikiria sana. Hebu nikueleza kuhusu jambo hilo. Jambo hili, sisi zote ambao tuko hapa, kuna watu wanapenda family gathering sana. Na ni nzuri, sisemi ni baya, lakini wakati wote tunapokusanyika katika family gathering, kuna kitu kimoja huwa tunasahau. Kuna jamaa moja wa familia huwa tunasahau. Na hatuneni kuhusu yeye, tunanena mambo yetu, tunanena mambo yetu, lakini tunasahau kuhusu mtu huyo. Na hebu kuna rafiki yangu mmoja, na huyu rafiki kama ungemtajia mambo ya kufa mungekosana. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hayuko leo, si alikufa. Sasa wakati tunakutana katika family zetu gathering, hebu tukusanyike na tujue tunapokusanyika kuna possibility, tunapokutanika gathering inayokuja kuna mtu mmoja hata kuweko, atakuja amebebwa na huyu jamaa anaitwa kifo. Si ni kweli? Tupende tusipende. Kwa hivyo wakati tunapokusanyika wakati wote kwa family gathering, hebu kwanza tuketi kwanza tujiulize, ni kweli tumekusanyika mahali hapa kama family gathering, lakini tumejiandaa kwa sababu ya yule jamaa mwingine ambaye lazima atakuja katika jamii hii? Lazima tuwe tayari, kwa sababu kuondoka ni lazima. Kuondoka haichukui uzee, kuondoka haichukui tajiri, haichukui maskini. Siku zetu za miaka yetu ziko mikononi mwa Mungu, na kama kwa sababu hatujui, tunapaswa kuwa tuko tayari wakati wowote. Hebu tuombe, alafu tusome neno la Mungu. Mwenyezi Mungu, tunataka kukushukuru sana kwa sababu ya fursa hii ambayo umenipa kusimama mbele ya watu wako kulinena neno lako ambalo ni uzima wa milele. Mwenyezi Mungu, ninapolisoma naomba Roho wako Mtakatifu akaweza kuniongoza na akashika neno hili akaliongoza kwenye mioyo ya wale wanaonisikiza. Baba, wewe wajua tuko hapa duniani tukiwa wageni na wasafiri, na ni ombi letu, ni ombi langu Mwenyezi Mungu, tukawa tunajua Mwenyezi Mungu vile tunavyosimama na wewe. Kuna nchi ambayo tumeimba habari yake, nchi ambayo haina makaburi, nchi ambayo haina njaa, nchi ambayo nguo zetu hazitazeeka, ni nchi ambayo tutakaa miaka isiyo na mwisho. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba Bwana, wakati wote tuko hai, utusaidie kujua vile tutakavyoingia katika nchi hiyo, maana wewe ndio unayejua njia hiyo na wewe ndio unaweza kutufunza vile tutakavyoingia katika nchi hiyo. Tunataka kujikabidhi mikononi mwako sasa, nena na mioyo yetu tunapofika kilele cha sherehe hii. Bwana wetu, hebu tukaondoka hapa tukiwa tumenenewa na wewe, na neno hili likaingia katika mioyo yetu kutusumbua katika manyumbani kwetu mpaka wakati ule tutakaposimama na wewe. Tunataka kujikabidhi mikononi mwako sasa, nena na mioyo yetu, tuongoze na utubariki katika Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Nataka kusoma maandiko machache, mistari michache. Mazishi yetu tafadhalini hatukai, kwa hivyo nachukua muda mfupi sana, ikiwezekana 30 minutes niwe nimemaliza, na Mungu anisaidie kushika maneno yale nitakayonena na kuyaweka pamoja ili ilete maana kwako. Na kusoma kitabu cha Marko 7, 7, unaweza kusoma Marko 7 kutoka kifungu cha kwanza hadi 13, lakini mimi nataka nisome tu kifungu kimoja, sitasoma hiyo yote. Na pia niruke nisome kitabu cha Yohana 4. Yohana 4 mstari moja tu hapo. Okay. Kama ungependa kuandika, ningependa ufanye hivi. Katika maandiko kitabu cha Mitume tunasoma kuhusu mahali Paulo alienda akahubiri, na alipohubiri pakawa pana watu ambao wale kama unajua maandiko yako, kuna mji ulioitwa Thesalonika, na maandiko inasema watu wa Thesalonika hawakutukana yale mambo Paulo alisema, lakini walienda nyumbani kuchunguza waone kama mambo hayo ni kweli ama si kweli. Ningekuomba yale nitakayonena hapa, sineni yangu, nataka kunena ya Mungu, na wewe uende uchunguze uone kama ni kweli ama sio kweli. Nataka nisome mstari wa Luka 7, nisome mstari wa 6 na wa 7. He answered and said unto them, Well hath Isaiah prophesied of you, hypocrites, as it is written, these people honoreth me with their lips, but their hearts is far from me. Howbeit, in vain do they worship me, teaching for doctrine and commandment of men. Nasema ati ni kama vile Isaia alinena kuwahusu nyinyi manafiki, kama vile ilivyoandikwa, watu hao wananiheshimu kwa midomo yao, lakini kwa mioyo yao iko mbali. Hata hivyo wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho ya wanadamu. Nataka nisome Yohana 4 mstari wa 24. God is a spirit, Mungu ni roho, and they that worship him must, na wale wanaomwabudu lazima worship him in spirit and in truth. Nataka kunena kuhusu maneno hayo. Sababu ya ninena maneno hayo, nataka unaweza kushangaa hiyo inahusu nini mazishi, lakini nataka nikuambie hivi. Unajua, kama vile nilitangulia kusema, sisi zote ni wageni na wasafiri, tutaondoka. Na inaweza kuwa ni vibaya sana tunapoondoka ikafikia kama vile Yesu alinena kuhusu Mathayo 7. Unakumbuka Mathayo 7, Yesu alinena akasema ya kwamba siku hiyo watu watakuja kwangu, watasema tulitabiri kwa jina lako, tulitenda ishara kuu na maajabu kwa jina lako. Na maandiko ikasema nitawaambia ondokeni kwangu nyinyi mtendao nini? Maovu. Kwa hivyo ni vizuri kujua wakati tuko dunia hii, kabla hatujalala, tunaweza kuwa na juhudi nyingi, tunaweza kuwa tukifikiria tunamtumikia Mungu. Unajua Mungu kuna vile anavyotaka aabudiwe, kuna njia ya Mungu ya kumwabudu, na ndio unaona hapa maandiko inasema hapa wananiabudu bure, lakini tukienda pale inasema Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu lazima wamwabudu kwa kweli na kwa roho. Mungu anataka kuabudiwa. Na hebu nikwambie kitu kingine, mwanadamu hawezi kukaa bila kuabudu. Hata usipomwabudu Mungu kuna kitu utaabudu, kwa sababu mwanadamu aliyeumbwa kwa kuabudu. Na kwa hivyo kama ni hivyo, ni ya busara kama tunaweza kujua tunamwabudu Mungu jinsi gani kabla hatujalala hivi, si ni kweli? Kwa sababu tunaweza kuwa na juhudi mingi tuwe na tuabudu, na hiyo tunaabudu Mungu bure. Tulale hivi, tuwe tunalala tukiwa tumefanyia Mungu kazi ya bure, ama si hivyo? Huo ni ukweli mtupu. Unaweza kuwa na juhudi nyingi, lakini juhudi zako Mungu akizitazama, anatazama, anasema ni za bure. Hapa katika kitabu cha Yohana inasema hivi, Yesu alisema Mungu ni roho, nao waniabuduo ni lazima, must, waniabudu kwa kweli na kwa roho. Kweli ni nini? Hebu jiulize swali hilo. Yohana 17 inasema Yesu alipokuwa akiomba alisema, Mungu na kuomba uwatakase kwa kweli, neno lako ni kweli. Kwa hivyo anaposema mnapomwabudu muabudu kwa kweli na roho, anamaanisha unapoabudu huwezi kuabudu na ufuati neno. Kabla hujaenda kuabudu, hakikisha njia yako ya kuabudu ni nini? Ni neno.
Ama si hivyo? Lazima liwe ni, hebu nikuonyeshe mahali pengine. Na nitakuonyesha mifano michache hapa. Kuabudu sio kuabudu tu. Na nimesema kwa sababu siku hii lazima itakuja kwangu. Na wewe unanisikiza, lazima siku hii itakuja kwako. Lakini nitakapofika itakuwa ya kuvunja moyo sana unapoondoka na huku umekuwa ukimwabudu Mungu bure. Mungu anataka umwabudu ndio. Na nimesema jina hili, nakumbuka tukihubiriwa kule nyumbani, tukiambiwa Mungu, jina hili Mungu ni God is an object of worship. Yaani Mungu ni kitu cha kuabudu. Unaweza kufanya hata mikrofoni kuwa Mungu wako. Na mwanadamu alipoumbwa pale mwanzo, aliumbwa wa kumwabudu Mungu. Na ndio sababu ukisoma Biblia yako, especially kitabu cha Yeremia, utakuta hao watu hata walipoachana na Yehova lazima wangeabudu kitu. Na ndio sababu ukienda hata wakati kwa Laban, wakati Yakobo alienda kule, lazima walikuwa na miungu ile ilibebwa na wasichana wale waliolewa na Yakobo. Lazima mwanadamu afanye nini? Aabudu. Lakini swali ni, unaabudu vipi? Kwa sababu kuna kuabudu, unaweza kuabudu uabudu nini? Bure. Unaweza kuabudu uabudu Mungu kwa kweli. Haya maneno nimesoma hapa ni Yesu alinena yote. Mnaniabudu bure. Pale akasema ukiniabudu, mniabudu kwa roho na kwa kweli. Kweli ni neno. Hebu nikupe mfano kidogo hapa na usikie vizuri. Unakumbuka katika Biblia wakati mmoja Israeli sanduku la agano lilipelekwa kwa Wafilisti. Si mnakumbuka hiyo? Na lilipopelekwa kwa Wafilisti, Daudi Wafilisti walipolirudisha Israeli, lilikaa kwa ndugu mmoja alikuwa anaitwa Abinadab. Huyu Abinadab likakaa kule. Daudi akawasema, hapana, sanduku lile limekaa kule sana, tulijengee mahali pa kukaa. Na Daudi, maandiko ilikuwa imesema sanduku lilikuwa linabebwa na makuhani. Si ni kweli? Na aliposema maandiko ilipokuwa imesema libebwa na makuhani, Daudi badala ya kwenda kwa makuhani, maandiko inasema alienda kwa wakuu, akaenda kwa wakuu wa jeshi, akaenda kwa chief, akaenda kwa DC, akaenda kwa DO, na akawauliza. Ukisoma maandiko inasema, hiyo ni kitabu cha Samueli Mambo ya Nyakati cha kwanza 4, ukianza hapo utaona. Walipoenda, nataka usikize, kuna vile Mungu alikuwa amesema sanduku lifanye nini? Libebwe. Huyu Daudi naye amekuja na njia yake. Amepuuza njia ya Mungu, amekuja na yake. Na wakaja, sanduku likaletwa. Na Biblia inasema ikawa ni revival. Kama revival ni kelele, revival ilikuwa pale. Maandiko inasema walicheza kwa nguvu zao zote. Ni kweli? Wakacheza, wakacheza, wakacheza. Lakini kumbuka kitu kimoja. Mungu anaweza kukuona unafanya kazi yako bure. Usipofanya kulingana na neno la Mungu, itakuwa ni kazi yako bure. Maana Mungu anataka ufanye mambo yake kulingana na neno lake. Si yako, ni ya Mungu. Na wakacheza, wakacheza, wakacheza. Biblia inasema walipocheza, Daudi bila shaka alikuwa anaenda anazunguka sanduku, anarudi. Wanasema haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Lakini maandiko inasema ilipoenda hivyo ng'ombe wakajikwaa. Si ndio? Ilipojikwaa sanduku likakaa kana kwamba linataka kuanguka. Pakaja ndugu moja, pengine alikuwa ni deacon, niweke hivyo. Pakaja ndugu moja asaidie sanduku la Mungu lisifanye nini? Lisivunjike. Alipofanya tu mikono yake hivi, Mungu akamgonga pa, akafa. Nataka nikuulize swali. Alikufa kwa sababu alikuwa anaimbia shetani ama alikuwa anaimbia Jehova? Si alikuwa anaimbia Jehova? Lakini nini Mungu maandiko inasema Mungu akamuua. Kwa nini? Kwa sababu hata hii revival yote, nyimbo hizi zote walikuwa wanaabudu Mungu bure. Kwa sababu gani? Neno la Mungu lilikuwa pale na hawakuchunguza kwa neno vile sanduku lilipaswa kubebwa. Hivyo ndivyo mara nyingi tunafanya. Hatujali vile Biblia inasema. Mradi tu tuko na makanisa yetu, tuna yale tunafanya. Wewe ni ndugu, wewe ni dada, hatujali neno. Lakini Ni paramount. Na kama hutasikiza neno, hebu nikwambie, pale mwisho kuna shida. Itakapofika siku kama hii, kutakuwa na shida. Hiyo akafa. Alipokufa, ngoma zote zikasimama, kila wimbo ukasimama, hata wakatorokea sanduku wakasimama mbali. Maandiko inasema mara ya pili Daudi alienda akashauriana na makuhani. Na maandiko inasema Daudi akasema, kwa sababu ile mara ya kwanza hatukushauriana na nyinyi, tulibeba sanduku bila kushauriana na nyinyi, tulipata maafa. Mara ya pili sasa akaleta makuhani. Daudi hakujifanya mjuaji tena, alikaa nyuma mbali, kaachilia makuhani wabebe. Na walipobeba walipeleka sanduku hilo mpaka mahali pake. Kwa sababu gani? This time wanafanya kulingana na neno la Mungu. Mara nyingi tunafanya mambo ukimwambia mtu maandiko, huyo ni Paulo. Kama ni Paulo, haingeingia katika Biblia hii. Kile chochote kiko katika Biblia hii ndio sababu inaitwa maandiko matakatifu. Maana ukichukua ingine utupe, hiyo itakuwa unamwabudu Mungu bure. Na kama unataka kumwabudu Mungu, unamwabudu kwa kweli na kwa haki. Na kweli nimesema ni nini? Nimesema kweli ni neno lake. Chochote ukisoma kitabu cha Mathayo inasema hivi, ukienda kutoa sadaka yako, alafu ukumbuke unapotoa sadaka yako pale una jambo na ndugu yako. Maandiko inasema, Yesu akasema, acha sadaka yako hapo, enda uelewane na ndugu yako kwanza, alafu ukuje utoe sadaka yako. Si ndio maandiko inasema? Haya, hebu sikiliza. Na kama sasa tupigane na wewe, sisi ni wa kanisa moja, tupigane, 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 tugawanyike. Mimi niende nianzishe yangu pale, wewe uende uanzishe yako pale. Nataka nikuulize, ni hiyo ni kusuluhisha ama ni kuona tumegawana? Tukigawana hivyo, ni lini utatarajia Mungu aje katikati yetu? Ni lini? Kwa sababu hii yote ile imeanzishwa kwa sababu ya vita ya hii. Hii na imeenda imeanzishwa pale kwa sababu ya vita. Lakini kama kabisa ni Mungu, nataka nikuambie zote tungekuwa tukiabudu mahali pamoja, kwa sababu Mungu ni mmoja. Kitabu cha Efeso inasema kuna imani moja, Mungu moja, Roho moja, ubatizo moja, kila kitu ni moja. Lakini hebu nikwambie, tusipojihadhari itafika siku yetu ya kulala vile huwa amelala, na mimi nakwambia upande wa pili utakuta giza. Kwa sababu gani? Hukufanya mambo kulingana na vile Mungu aliamuru ufanye. Daudi huyu ndugu akafa. Ikawa sasa badala ya kupeleka sanduku ni wapange mazishi. Amekufa kwa nini? Ni kuiba ameiba? Hapana. Amemwimbia shetani? Hapana. Alikuwa katika ibada ya Jehova na Jehova akakasirika akamuua. Kama ungekuwa hapo, kama angenena, angewaambia mnaniabudu bure. Kwa sababu Mungu alikuwa na neno lake na alikuwa amesema vile mambo inapaswa kwenda. Wewe ukapuuza ukachukua njia yako. Nataka nikupe mifano michache alafu nitamaliza. Hebu tuone kitabu cha Mwanzo nikuonyeshe mahali pengine. Wakati Kaini na Habili walipozaliwa, wote Biblia inasema katika Mwanzo 4 walienda kutoa sadaka. Na ukisoma Biblia yako haisemi walienda kumtolea shetani sadaka, wanasema walienda kumtolea Mungu nini? Sadaka. Lakini walipoenda kutoa sadaka, maandiko inasema Kaini alikuja na vitu vya shamba, naye Habili akaja na mnyama. Huyu akachinja mnyama wake pale, huyu naye akatoa kabiji zake na sukuma wiki na whatever alitoa, kwa sababu ilikuwa ni vyakula. Maandiko inasema Mungu akakubali sadaka ya nani? Ya Habili, akakataa ya Kaini. Kwa nini? Alikubali ya Habili kwa sababu katika mawazo ya Mungu ilikuwa katika mawazo ya Mungu ya kwamba bila kumwagaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi. Unajua neno hili tunaposema ufunuo, ufunuo ni kupata kile kilichoko katika mawazo ya Mungu. Ukipata mawazo ya Mungu umepata ufunuo. Ukipata mawazo ya Mungu unapata imani ya yale amekuonyesha. Kwa hiyo Kaini alipoenda kutoa sadaka, huyo hakuwa anafanya kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu katika mawazo ya Mungu hakukuwa kitu kama cabbage, hakukuwa kitu kama mahindi, hakukuwa kitu kama malenge. Katika mawazo ya Mungu kulikuwa nini? Kumwaga kwa damu. Na Paulo alipokuja miaka mingi baadaye, hata kabla ya Paulo, Torati ilipokuja, Hata mama yake alipofanya dhambi, suluhisho ile Mungu alileta, alichinja mnyama, akamwaga damu, akawavika uchi wao. Torati ilipokuja, ilikuja na mambo ya damu. Baadaye miaka mingi Paulo akasema bila kumwagwa kwa damu hakuna ondoleo la nini? La dhambi. Kwa hivyo Kaini alipokuwa pale, kwa sababu haikuwa kitu katika mawazo ya Mungu, na maandiko haya ni mawazo ya Mungu katika hali ya kuandikwa, huyo alikuwa anaabudu nini? Bure. Na tumesoma hapa ya kwamba kama utamwabudu Mungu ni lazima umwabudu kwa roho na kwa kweli. Na kama ni roho, basi ndiye aliyemfunulia nani? Habili. Akachinja mnyama, akamwaga damu. Na bila shaka walipokuwa pengine wakichinja, kwa sababu Habili alikuwa peke yake, alimwambia Habili, wewe chunga hiyo damu yako isirukie hizi zangu. Lakini sikiliza, hiyo ndio ilikuwa katika mpango wa Mungu. Kuna njia Mungu unaweza kumwabudu Mungu na wewe unapoteza wakati wako bure. Unaweza kuwa wewe ni mtu wa kukesha, lakini kama ukeshi kulingana na neno la Mungu unamwabudu bure. Neno la Mungu ndio standard ya mtu yeyote anayejiita mwaminifu. Na kama hutachukua neno la Mungu vile lilivyo, useme hiyo ni ya fulani, hiyo ni ya Kamau, hiyo ni ya Unyango, mimi nakwambia hili linaitwa nini? Biblia Takatifu, na ni neno la Mungu. Hebu nikupe mfano mwingine kidogo kabla sijamaliza. Kuna wakati mmoja wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri na walikuwa wakienda katika nchi ya ahadi, walifika katika nchi ya Moabu. Na Moabu ni watu walipigana na Israeli na wakapigana nao. Mungu akamwambia Musa, kwa sababu ya vile Wamoabu wamefanya, nataka uandike jambo hili ambalo wamelifanya katika kitabu cha kumbukumbu, cha kukumbuka. Akaandika, na wakaenda wakafika ile nchi ya ahadi na wakakaa miaka mia mingi. Na walipokaa kule, wakati wa Sauli, Mungu akasema nimekumbuka. Nasikia? Mungu hukumbuka. Mungu hasahau. Chochote unachokifanya fanya, lakini Mungu hufanya nini? Hukumbuka. Mungu akamwambia Sauli, enende katika nchi ya Waamaleki na umalize kila kitu. Kila kitu. Umalize mnyama, umalize mwanadamu, umalize mkongwe, umalize mzee, umalize mtoto, maana nimekumbuka vile walivyofanya wana wa Israeli walipokuwa wakija katika nchi hii. Na Saulo akaenda na jeshi lake. Maandiko inasema alienda kule akaua, lakini akabakisha kondoo waliokuwa wamenona na akabakisha mfalme Agag. Na wakawa wakirudi, kumbuka neno lilikuwa limesema nini? Maliza kila kitu. Lakini yeye alipoenda akabakisha nini? Kondoo walionona na akabakisha Agag. Alipokutana na Samueli akamwambia, Bwana asifiwe ndugu. Akamwambia asifiwe nini? Uliamriwa uende ukamaliza, nimemaliza. Na hiyo milio ya kondoo ninayosikia ni ya nini? Akasema ni watu walibakisha. Alibakisha akiwa wapi? Na yeye ndiye aliamriwa. Kama alibakisha, alipaswa kuwamaliza na hao wanyama. Sasa sikiliza, aliposema ni wale walibakisha, Sauli akaendelea akasema, tumewabakisha ili tuweze kutolea Mungu sadaka. Samueli akamuuliza, je, Mungu hufurahishwa na sadaka kuliko kulitii neno lake? Tuko pamoja? Neno la Mungu, hebu nikuambie, tii neno umuone Mungu. Mungu usipomtii, akisema ruka, usiseme hata nikikaa chini ni sawa. Akiambia Musa toa kofia, Musa asiseme hata akiambia Musa toa viatu, Musa asiseme hata nikitoa kofia ni sawa. Hapana, anasema toa viatu, wewe toa viatu. Sawa? Na Sauli akaambiwa na Samueli, Mungu anasikia, anatii, anapenda sadaka kuliko kulitii neno lake. Nataka niwaambie asubuhi ya leo, ndio sababu nawaambia unaweza kuwa unaabudu bure. Kwa sababu gani? Mungu hawezi kusikia maombi yako apuuze neno lake. Tuko pamoja? Hawezi kusikia uwe ni muombaji Kwamba sasa kwa sababu umekuwa muombaji, na wewe ni mwizi, Mungu asahau wizi wako kwa sababu wewe ni muombaji. Hapana, Mungu anataka kwanza utii neno lake, mambo haya mengine atakubariki. Lakini usifikirie kuna kutii Mungu bila kufanya neno lake. Mara nyingi huwa tunasikiza vile tunavyoambiwa, hatusikii vile Mungu anavyosema. Ukiambia mtu neno la Mungu anasema kwetu hatufanyi hivyo, lakini hebu nikwambie, nao hao huko kwenu si kwa Mungu, Mungu ana kwake, na kwake atachukua wale wanaotii neno lake. Kuna nchi ambayo tumeimba hapa, ambayo ni nchi ambayo haina kifo. Kuna nchi ambayo hakuna mawingu. Kuna nchi ambayo watakatifu watakaa, na wale watakaoingia katika nchi hiyo ni wale ambao watasikia vile neno la Mungu linavyosema, wale watakaomwabudu kwa roho na kwa kweli. Hebu nikuonyeshe. Watu husema siku hizi unaweza kukuta mtu ambaye si wa dini. Namaliza, unapoweza namaliza. Atakwambia mimi hata nimeshindwa ni dini gani nitafuata. Dini zimekuwa mingi, nimeshindwa ni gani ya kufuata. Na mimi nataka na mimi huwa nauliza, Ukristiano kwani ulianza wapi? Ukristiano si urudi. Hebu nikuulize hata wewe uliyekaa hapo. Ukitaka kujua noti ya uongo, ni kweli kuna noti za uongo, kuna dola za uongo, kuna vitu fake. Ukitaka kujua ya uongo, lazima uwe unajua ile ya kweli. Na kama hujui ya kweli, utachukua makaratasi yote ukijaza mfuko ukifikiria ni pesa uko nayo. Kwa hivyo tafuta ya kweli, na ya kweli utaipata katika maandiko. Wakati walipoamini kitabu cha mitume, Roho Mtakatifu akashuka. Walipo chomwa mioyo yao, wakauliza, tutendeje ndugu zetu? Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu akasimama mbele yao akawaambia, tubuni mkabatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo, nanyi mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni yenu na wale walio mbali na wote watakaoitwa na Mungu wetu waje kwake. Nataka nikuambie asubuhi, alasiri hii ya leo, kama Mungu wetu amekuita, hiyo ndiyo standard iliyowekwa pale. Hiyo ndiyo standard. Unasikia, wewe ushasikia hii shirika linaitwa Kenya Bureau of Standard? Kenya Bureau of Standard kuna viwango vyao ambavyo wanaweka vya kupimia vitu. Hebu nikwambie asubuhi ya leo, Mungu ana standard yake ya kupima Mkristiano. Hawezi chukua kila standard, achukue hii, achukue hii, achukue hii. Itakuwa confusion. God has a standard. Na hiyo standard yake ni nini? Ni neno lake. Daudi aje acheze, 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 kama hajapita standard, out. Sasa nataka nimalize. Mara nyingi tunapo linena neno huwa linakuja linafika mahali pengine unasikia sasa halikubaliki kabisa, lakini nataka nikuonyeshe asubuhi ya leo. Kuna mtu aliyeitwa Paulo ambaye tunajua maandiko mengi ni yeye aliandika. Paulo mtume. Paulo alikuwa ni mtu mfarisayo, na Paulo ni mtu aliyekuwa na juhudi nyingi. Anasema katika kitabu cha Wafilipi, katika juhudi zangu za Mungu ilikuwa ni kulitesa kanisa. Na wakati alikuwa anatesa kanisa la Mungu, hakuwa anatesa, hakuwa anafikiria anafanyia Mungu, hakuwa anafikiria anafanya kazi ya shetani. Kulingana na Paulo alikuwa anafanyia Mungu nini? Kazi. Mpaka Mitume 9 inasema hivi, akaomba barua aende Dameski ili akipata watu wa njia hii awafunge wanaume na wanawake, kwa sababu alikuwa anatesa watu wa njia hiyo. Na unakumbuka alipokuwa njiani akienda, nuru kuu ikatokea, mwanga mkuu ukamlaza chini. Akauliza, kwa sababu kusikiliza hapa, kwa sababu Paulo alikuwa ni Myahudi na alikuwa amesoma katika Biblia vile Mungu alitoa wana wa Israeli kutoka Misri katika wingu la moto. Kwa hivyo alipoangushwa mchana na hiyo nuru, alijua hiyo nuru ni nani. Ndio sababu alisema, Bwana wewe ni nani? Akasikia sauti ikamwambia, mimi ni Yesu unaye dhihaki. Akashangaa, sasa Yesu ninamdhihaki na nilikuwa wewe Bwana ni Yesu ninayedhihaki. Na mimi nilikuwa naua watu wa huyu mtu alikuwa hapa mdanganyifu, alikuwa anaitwa Yesu. Sasa hapo nikuulize, wakati alikuwa anawaua, maandiko hapa inasema Stephen alipouawa, yeye ndio aliyekuwa anashika makoti ya vijana ndio waweze kutupa mawe vizuri wamuue Stephen. Lakini kulingana na yeye alikuwa anafanya nini? Alikuwa anamfanyia Mungu kazi. Sasa Hiyo juhudi yote silikuwa in vain. Kama Paulo angekufa katika hali hiyo na alikuwa katika dini yake, asiangeenda jehanamu. Kwa hivyo hebu nikuambie, Mungu akamhurumia, akamtokea, akamwonyesha kumwabudu Mungu kwa kweli na kwa haki. Si vile tunavyoambiwa, ni vile Mungu anavyosema. Si vile tunavyofanya kwetu, ni vile kwa Mungu anafanya. Si vile kwetu tunafanya, ni vile Mungu anataka. Nataka nikuambie kitu kingine. Hatusemi hivyo kusema, unajua watu wengine wanafikiria, unasema hivyo, watu wanasema sasa kwenu ndio tu watu wako na ukweli. Sikuambii hivyo, hata kwetu ni hivyo. Mtu lazima atafute Mungu kwa kweli na kutafuta kwa Mungu, kwa kutafuta kuabudu kwa roho na kwa kweli. Mtu yeyote popote ulipo, mahali nilipo, mahali nisipo, Mungu anataka hivyo. Kwa sababu dakika ya mwisho wewe hutakuwa na mchungaji wako katika jeneza. Mimi sitakuwa na mchungaji wako katika jeneza. Mimi nitakuwa pale nikisimamiwa na kile nilichosimamiwa nikiwa hapa duniani. Nisiongoje kusukumwa mbinguni. Nisiongoje kuambiwa huyu alikuwa ndugu wa ajabu. Hapana. Wacha mimi niwe wa ajabu saa hizi, nisimame na Mungu saa hii, Mungu ashuhudie kuhusu mimi saa hii, ili nitakapofika mahali pale mambo yangu itakuwa salama. Si ni kweli? Nataka nikupe mfano wangu wa mwisho. Unakumbuka wakati Elijah alipoenda pale mlimani, alipoambia wale makuhani wa Baal waende pale mlimani. Walipoenda pale alisema, vile tutakavyofanya sasa, nyinyi ni wengi, tuletewe mafahari wawili. Na wakaletwa. Elijah akasema, sasa mtachukua fahari moja mchinje, na mimi nitachukua moja nichinje. Yule Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu atakayeabudiwa wapi? Israeli. Na wakasema, that's a fair game. They had confidence that ya kwamba Mungu wao ataleta moto.
When they had confidence, walikuwa na ujasiri. Wengi wamefanya nini? Walikuwa na ujasiri kwa sababu walikuwa wao wanafikiria wanamwabudu Mungu kwa kweli na kwa haki. Lakini
Nimekuambia chochote ambacho Mungu hajaanzisha, he cannot back it. Hawezi. Sasa wakachinja. Maandiko inasema waliita Mungu tangu asubuhi mpaka alasiri. Wakabomoa madhabahu. Wakafanya kila kitu ikawa mchafuko. Maandiko inasema ilipofika wakati wa jioni, Elijah akawaambia, sasa mumeita Mungu wenu ya kutosha. Simunipe nafasi na mimi niite Mungu wangu. Wakakasema kaka kando. Hebu sikiliza, Elijah alipokuja, maandiko inasema aliweka madhabahu kama vile maandiko ilivyosema. Akaweka mawe na ya madhabahu mawe 12 kwa makabila 12 ya Israeli. Na maandiko inasema alipomaliza kulingana, sikiza neno hili, kulingana na neno la Mungu, kwa sababu hiyo ndio standard. Chochote tunachokifanya ni kulingana na neno la Mungu. Alipofanya kulingana na neno la Mungu, akasema sasa Mungu, nimefanya yote kulingana na neno lako. Na hebu watu hawa na wajue ya kwamba wewe ndiye Mungu na ndiye Jehova utakayeabudiwa Israeli. Maandiko inasema moto ulishuka utakateketeza sadaka yote. Hebu nikwambie sasa, namaliza nikisema hivi, tusifike wakati huu wa kuondoka tukiwa tunamwabudu Mungu nje ya neno lake. Hebu chochote tunachokiabudu, mahali popote tunapoenda, chochote tunachokitenda kiwe standard yetu. Standard ni neno la Mungu. Isiwe ni mahali, isiwe ni dini yetu, isiwe ni kwetu, iwe standard ni neno la Mungu. Ndio ikifika mahali hapa, then Mungu atachukua usukani. Nafikiri mnanielewa. Nataka nimalize kwa kusema kitu kingine kimoja tu. Kuna wakati mmoja Israeli walikuwa na vita. Na walipokuwa na vita, ikatukia kwamba walipozungukwa wakati wa Sauli, wakazungukwa na maadui, na watu wakawa na uoga mwingi sana na hataruki kuu, wakatoroka. Lakini ikawa ya kwamba siku hiyo Samueli alikuja atoe sadaka kwa sababu ya Israeli, na Sauli akaongoja Unajua ndiye alikuwa mfalme. Akaongoja. Akaongoja. Watu wakawa na wasiwasi. Watu wakawa na mbio. Sauli akaona hapana, sitaongoja Samueli. Maandiko inasema akatoa sadaka. Alipokuwa tu anatoa sadaka, kuguza tu sadaka hivi kuitoa, Samueli akaingia. Hebu nikwambie, unajua nini kilitendeka? Alimuuliza, wewe ni nini unafanya? Mungu kutoka leo, kwa sababu umefanya kazi ambayo si yako, amekukataa. Amekukataa kwa nini? Na ni sadaka alikuwa anatoa, si ni maombi alikuwa anaomba. Mara nyingi, hebu niwaambie kitu kimoja, sio tu kuomba, hapana. Tunapaswa kujua kuna vile Mungu anataka kuabudiwa, kuna vile Mungu anataka wewe ukae. Kama unataka urafiki na Mungu, kuna vile anataka wewe ufanye nini? Umwabudu. Kuna kuabudu, unaweza kumwabudu bure, unaweza kumwabudu maombi ambayo haiendi popote. Na kama ni maombi itaenda pahali popote, chunguza mienendo yako, chunguza kuvaa kwako, chunguza kazi zako, iwe yote inalingana na nini? Na neno hili. Ikiwa inalingana na neno hili, basi tukimwabudu na tukimuita atatusikia. Na ifikapo siku kama hii, hatutahitaji kuja kuwekwa mbinguni na mtu. Zote tutakuwa tumejitengenezea njia ya kwenda wapi? Kwake. Kwa sababu ulalapo atasema, well done my son, well done my daughter, njoo katika pumziko langu. Nafikiri ni tumeelewa. Tawauliza tusimame tuombe. Tauliza familia mje karibu hapa tuombe. Familia, kijana ako wapi? Tutaomba. Mwenyezi Mungu, tunataka kushukuru sana alasiri hii ya leo. Baba yetu, neno lako ni kweli, neno lako ndiyo kioo, kama vile mwimbaji wa wimbo alivyoimba, neno lako ni kioo, ndicho ninachojiangalia nacho na kinanifundisha vile nitakavyoenenda katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu, tujalie tujisipime na madhehebu yetu, tujipime na vikundi vyetu, lakini hebu tukachukua neno lako tukajipima nalo, kwa sababu mwisho wa kila kitu hutatazama njia zetu, utatazama neno lako peke yake. Wewe ndiye uliyetupenda ukatuita, hata Bwana wetu ukatuonyesha njia, kama vile ulivyonena na Petro pale mwanzo ya kwamba ahadi hii ni kwenu na watoto wenu na wote walio mbali, hata wote watakaoitwa na Mungu wetu waje kwake. Mwenyezi Mungu, hiyo ndio kiwango chako, na hata leo wale unaookoa, Mwenyezi Mungu, hakuna njia nyingine. Mwenyezi Mungu, maana ulisema hadi wa mwisho watakapoingia. Mwenyezi Mungu, nataka kukabidhi wote ambao wamesikiza neno lako jioni ya leo. Hebu isiwe Bwana watalitafsiri vibaya, lakini Mwenyezi Mungu ukalishika na kulifafanua kwa mioyo yao, na wakaweza kujua ya kwamba njia si mbili, njia ni moja ulioitengeneza pale mwanzo. Katika Mitume 2 ulinena ukasema watubu wabatizwe, Mitume 8, Mitume 10, Mitume 19, na wote waliobatizwa walibatizwa katika ubatizo huo wa Bwana yetu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, tunataka kujikabidhi mikononi mwako. Mwenyezi Mungu, nikiombea familia hii, Mwenyezi Mungu nao wakaweza kujua ya kwamba kile kitakachowasimamisha na kile kitakachowapeleka mbele yako, Mwenyezi Mungu, ni vile watakavyosimama na neno lako. Mwenyezi Mungu, neno lako ni uzima, neno lako ni taa, na neno lako ndilo litakalotuondoa katika ulimwengu huu. Zaidi ya yote, tutakapolala, neno lako Bwana litakuwa nasi hata upande wa pili, na Mwenyezi Mungu utakapoitana, Roho wako Mtakatifu atatuinua kutoka kwa makaburi yetu. Nataka kuwakabidhi mikononi mwako nikiomba Bwana upe naye amani izidiwe mwanadamu, ukaweza kuwapa faraja itokayo kwako. Sisi tunaweza kuwafariji Mwenyezi Mungu, lakini itasikika kwa masikio. Lakini faraja yako Mwenyezi Mungu utaizamisha katika mioyo yao, na Mwenyezi Mungu ukawasaidia kujua ya kwamba Hata wao nao ni wageni na wasafiri hapa duniani. Wasaidie kusimama na kukupenda na kutenda yote kulingana na neno lako. Kwa huyu mtoto ambaye ameachwa, Mwenyezi Mungu uwe baba wake, maana wewe ni baba ya watima. Mwenyezi Mungu, katika mji huo, Mwenyezi Mungu, mahali huyu kijana alikuwa analeta msaada, msaada wako utazidi kuja, maana wewe ni Mungu mwenye ng'ombe katika milima elfu. Mwenyezi Mungu, wapatie chochote wanachokihitaji na chochote watakachokitenda kikawa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na wakabidhi wote mikononi mwako, uwabariki na uwafariji katika Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu.